Kiapo kwenye ulimwengu wa kiroho ni agano. Ni agano. Kwa mfano, anatokea mtu kwenye familia anaapa kwamba kwenye hii familia kila atakayekuwa anajenga nyumba kabla hajahamia anakufa. Na kweli inatokea. Tumeshuhudia baadhi ya watu amemaliza tu kujenga nyumba yake, ili anataka ahamie, anakata moto. Na anaweza akawa hajui, yeye kama yeye hajui kabisa, ni innocent, hajui. Lakini kuna kiapo. Ndio maana nimewambia rais ni mtu mmoja, lakini anaweza akaingia mkataba kwa niaba ya watu milioni 60. Mtu mmoja tu anatia saini kwa niaba ya watu milioni 60. Kwa hiyo hata kwenye familia anaweza akatokea mtu mmoja tu atakayetia saini ya kukiingiza hicho kizazi kwenye balaa au kwenye baraka. Na pengine hicho kizazi kinachokuja kikawa hakielewi. Mama mmoja nikakutana naye akasema, William, kwa nini mabinti zangu hawaolewi? Nikamwambia, Sasa mimi najua mama. Nikarudi nyuma nikaanza kumdadisi. Nikamwambia, wewe uliolewa? Sema yeye niliolewa, ila niliteseka, niliacha ile ndoa kwa sababu nilikuwa nateseka mno. Mwisho wa siku nikasema, kama ndoa yenyewe ni hii, naomba na watoto wangu wasije wakaolewa ndoa za aina hii. Umepita kwenye kipindi fulani ambacho kimekushawishi kujitamkia neno gumu, ukajikuta tu unajitamkia neno gumu. Mfano, wengi tumezoea kutumia neno nina shida, nina matatizo, nina shida, nina matatizo. Wengi wetu tukipita kwenye hali fulani ambayo ni ngumu kidogo, tunajikuta tunajitamkia kwamba nina shida, ninateseka, ninafanya nini?